Watuambie. Ila kila match unaona jinsi Awilo kita nani Chama kitu ambayo iko Chama ndo mtawala wa soka ya Tanzania. Alianza na utawala wa kidemokrasia. Ila sasa watu wakashindwa, sasa ni utawala wa kidikteta. Dikteta manake ni kwamba utoki mwenye ile nafasi. Ndio Chama sahihi. Utawala wa kidemokrasia juu ya nini? Watu jinsi waliongea kwamba oh, jamani Chama tumlinganishe na Fei Toto akalala chali. Tumlinganisha na Mafunguo akalala chali. Sio umemletea tena mtu gani? Awilo. Wanalinganisha Chama na Awilo. Machi mbili atuoni kitu wamefanya Awilo. Sasa Chama sasa hivi ni mtawala ya soka ya Tanzania kwa mfumo ya kidikteta. Yani utake usitake atatawala tu. Utake usitake, leta mtu yoyote. Hamuna mtu kama Chama Master Nanga. Angalia vitu ambavyo alikuwa anafanya leo. Ukikaa tu unaangalia Chama mwenyewe unafurahi, una enjoy. Mtu ugeni anaweka goli mbili.
Na pengine mechi ya jana ambayo ilichezwa na mtani na mechi ambayo imechezwa leo, nini ambacho umekiona ni tofauti?
Sasa unaona mpira magoli Master Nanga. Sio anakamata magoli usiku wa manane. Wewe ni mchawi, wewe ni mlinzi. Tukupe ajira.
Na pengine wanaozungumza kwamba Young African ni timu kubwa kuliko Simba, takwimu zilitoka na Simba wakatoa takwimu. Nini ambacho pengine unaweza kuhakikishia mtazamaji?
Takwimu ya Yanga imetolewa wapi? Takwimu ya wao kuwa juu kuliko Simba inatokea wapi? Kariakoo.
Transfer market wanasema.
Kafu wenyewe jinsi wanaongea, wanakuambia Simba iko mwenye top 10. We mkubwa, alafu hata African Super League ya huko. Ukubwa wako uko mwenye kitu gani Master? Unaongea, oh mimi ngana za munene, yoza munene na wapi? Unatokea wapi? Takwimu ya wapi? Etu wanatuletea takwimu ambayo wao wenyewe walikataa mwanzo. Ambayo walitoaga ripoti. Walikataa alafu leo wanaikubali. Sasa ni kuchanganya akili ya watu.
Peti, dakika 90 leo mmemshuhudia Ayubu akiwa golini, amelinda lango haswa vile mnavyotaka ama bado mna mashaka naye?
Kwanza ukiongelea juu ya Ayubu, hata mwenye Biblia, Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe na shetani. Na Mungu alimwambia kwamba mjaribu Ayubu ila usiguse uhai wake. Kwa hata ile machi wa kwanza ambayo ilitokea kule kwa Ayubu, iliruhusiwa kwamba Ayubu afungwe, watu wamusema mjaribu, lakini usiguse uwezo wake wala mkataba wake ndani ya Simba.
Kindola.
Leo umeona ametoa na clean sheet na timu yake ikiwa na goli 3. Hamna goalkeeper kama Ayubu. Anacheza Morocco.
Kwa hiyo Ayubu ni namba tosha ya kumdhibiti Aishi Manula.
Ndo mchezaji, kwa ndo mchezaji analipwa hela nyingi Tanzania. Hamna kama yeye. Ayubu ndo mchezaji analipwa hela mengi kuliko mtu mwingine yeyote. Ayubu hivi tunaongea. Anao clean sheet hapa mbele. Ile match ya kwanza ilikuwa majaribio tu. Na wala ile haya, na wala hata ile matokeo haijaathiri kitu yoyote juu ya Simba ambao alifungwa Ayubu.
Mguu mmoja tunasema tayari umeingia katika
Sio tu mguu mmoja, tumeingiza mbili.
miwili.
Ila kiwiliwili
Kipo.
kidogo ni kufanya tu hivi pap napitiliza, sio mguu mmoja.
Kumbe tayari mshaingiza miguu miwili.
Zote mbili tushashinda mbili. Hamuna kitu kubwa katika match wa Afrika kama kukamata draw tu ugenini.
Tunaweza tukairate performance kama kianzio cha nyie kuweza kufanikiwa zaidi kwenye mashindano mnaenda kushiriki.
Tena sio tu tunashika katika mashindano ambayo hamuna timu nyingine yote Tanzania ipo, East Africa hamuna.
Kwa hiyo nadhani hii performance pia inaweza kuwa kigezo hicho.
Super Cup timu gani ambayo iko nyingine?
Hakuna timu nyingine. Na tunaweza tukasema kwamba aina ya timu mliocheza nayo leo ndio kipimo cha kusema mnapata hiyo confidence ya kusema hivi.
Hamuna. Sio tu hawa Master Langa, tuletee mtu yoyote. Tulicheza Tanga tukachukua kitu gani? Ngao, tumechukua ngao sisi. Tumeanza ligi tuna pointi 9 sisi. Tumeanza club bingwa tuna draw ugenini sisi.
Baadhi ya mashabiki pia wa klabu ya Simba walikuwa wanalalamika, japokuwa mliweza kuchukua lile kombe, performance imekuwa sio nzuri.
Sasa
Wewe kwa upande wako?
ile mashindano ilikuwa ni PlayStation. Ile ni mashindano hata uchukue kombe. Unachukua kombe, mafanikio ya football ni kikombe. Sio performance. Performance hata PlayStation ukiweka hata mwenye simu hapa ninao PlayStation. Nacheza hata kwenye simu unacheza vizuri.
Enock Inonga Baka, kilichomkuta hii leo umepokea?
Ni nimechukia kwa uchungu sana. Alafu hii karibia msimu ya tatu Simba jinsi tukianza lazima wachezaji wetu wale wakali wafanye kitu gani? Wacheze. Alafu majela yoyote ile ambayo huwa inatokea, ajali yoyote, aksida yoyote ambayo inatokea huwa inatokana mambo za uchawi.
Sasa mimi namchukua Inonga nampeleka kwa Mwamposa.
Unaamini uchawi katika soka?
Sio mwenye soka, uchawi duniani ipo Master Nanga. Watu wako wanafanya. Sasa namchukua Inonga nampeleka kwa Mwamposa. Talishaongea naye. Jumapili namchukua nampeleka kwa Mwamposa. Alafu tuone jinsi ambayo itakuwa. Wao si wachawi. Kila msimu watu wa pande wa pili wanafanya vitu yote wachezaji waweze umizwa. Biso toza munene, nani mususu azali lokola Simba ezate.
Na pengine labda sio fitness ambayo inafanya wachezaji wanapata injury mara kwa mara.
Master Nanga Inonga ndo ana fitness. Hata uongele fitness Inonga ana fitness. Inonga kweli tuongele fitness Inonga ana fitness. Timu ya taifa ya Kongo Leopard mtu anacheza. Utaitwa Leopard kule hauna fitness.
Wiki kadhaa nyuma pia wametoka kucheza kwenye timu za taifa. Hauwezi ukadhani kuwa ni kigezo cha fatigue kwenye,
Sasa angalia ile follow mtu alicheza. Inahusiana vipi na fatiki? Sasa unaangalia wasema jamani ile alikuwa ni Mandonga, tulikuwa tunaangalia vitasa au kitu gani? Mtu anacheza football analeta mateke. Sasa pale inahusiana vipi na fitness?
so ni ujuma kwenye football. Na pengine labda una kipi cha kusema kwa TFF ambao wanasimamia mpira hapa Tanzania?
Ni ujuma tu. Ni kuweka tu kanuni kali kwa na uchunguzi kwa vitu ambavyo huwa inafanyika hii za makusudi. Kwa sababu mwisho siku kitu ambacho tunataka ni football isogee mbele. Sasa itasogea mbele vipi kama wachezaji wakali wa timu walikuwa wanaumizwa makusudi?
Yes, Jose Luis Miquissone dakika 90 kwa mara ya kwanza anapata kuanza leo. Kwa ufupi tu kiwango chake umekionaje upande wako?
Acha kizuri sana tunaona, unajua Miquissone jinsi alikuwa kwa mabingwa wa Afrika. Simba ndio timu ambayo ina mchezaji ambaye ametoka kwa mabingwa ya Afrika, ba champion Al Ahly. Sasa kule tunaona alikuwa hajakamata muda mrefu, hajacheza. Lakini sasa jinsi amekuya na tunaona leo amecheza kizuri sana leo. Ilikuwa ni kutegua nyonga tu za watu. Sisi Simba upate majeraha kwa kuchezewa fauro, ila kwa chenga tu. Kuna nyonga kama tatu zimetenguliwa pale na Louis Miquissone. Sasa subiri machi ya pili ya tatu. Moto huu hapa Messi anarudi tena.
Yes. Jean Otoba Leke mechi iliyopita hakufanya vizuri, lakini leo amerudi kambani mara tatu. Hii inaashiria nini kwa upande wenu? Je, kuna mtu yoyote ambaye anaweza kushindana naye kwenye mbio za kiatu ndani ya NBC Premier League?
Jean Baleke hataki kuwafanya watu wachanganyikiwe mwenye kanuni kama msimu iliyopita. Msimu imepita watu hawajui nani achukue kiatu. Kila mtu anaongea laki. Oh, mara kanuni inaongeaje, mara kanuni ilifanyaje, mara msimu gani ilitokea vile. Unampa 90 anakufungia goli ngapi? Tanzania hamuna strike kama Jean Baleke.
Ah, kweli.
Hamuna strike kama Jean. Haya tu.
Watu wametoka Ghana huko.
Wanafanya kitu gani?
Wamefunga lakini.
Labda mpira ya pete. Mtu anatoa Ghana ano goli ngapi? Jean Baleke ano match tatu goli 5 na kuna goli ilikataliwa na Mutiba. Silibidi iwe 6.